Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini nikushukuru pia ambao umeweka comment ya kwako, na sasa nitasoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi hakikisha unafanya hivyo ili uweze kujiunganisha na familia hii kubwa, lakini pia uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za michezo ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Inamhusu kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa namzungumzia Abdelhak Benchikha, ambapo sasa ni rasmi amekwenda kukutana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ikiwa ni mara baada ya siku 2 alipoweza kutua nchini Tanzania, ambapo mapema jana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kabla ya waandishi wa habari aliweza kukutana na viongozi pamoja na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuzungumza nao mambo mawili matatu, lakini pia aliweza kukutana na benchi la ufundi ambalo litakuwa chini yake rasmi, ikiwa ni mara baada ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kusema hawatamuingilia kocha na maamuzi ambayo atakwenda kuyaamua. Hivyo baada ya kuweza kukutana na benchi la ufundi, baadaye aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mipango na mikakati ambayo amekuja nayo, lakini pia akaweza kuzungumzia swala zima la kufahamu na kutambua kiukubwa walionayo mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuahidi mambo makubwa, huku akiahidi kwamba watafika katika hatua ambayo ni nzuri endapo tu wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na mashabiki wataonyesha ushirikiano wa kutosha kwake, basi na yeye ataweza kuonyesha kile ambacho ameweza kuja nacho. Lakini pia nikukumbushe tu kocha huyu aliweza kufika nchini Tanzania akiwa ameongozana na makocha wawili, kocha mmoja akiwa ni kocha msaidizi ambaye atakuwa akimsaidia mwalimu mkuu, lakini kocha wa pili akiwa ni yule kocha wa viungo, ambao wote hawa waliweza kufika siku moja, na inaelezwa kwamba walikuwa ni sehemu ya kocha Benchikha ama ilikuwa ni watu wa karibu wa Benchikha ambao walifanya naye kazi katika klabu mbalimbali ikiwemo USM Alger ya pale Algeria. Sasa ishu kubwa ni kwamba leo hii kwa mara ya kwanza kocha huyu ameweza kuonana na wachezaji, ambapo mapema alianza kuonana nao kwanza na kuweza kuwafahamu ama waliweza kujitambulisha mmoja mmoja kwa kocha huyo pamoja na position zao ama nafasi ambazo wanazitumikia pale uwanjani, na yeye pia akawafahamu vizuri na kuwafahamisha vizuri kuhusiana na mipango yake na mikakati yake. Lakini kubwa ambalo mwalimu ameendelea kulishikilia, ameendelea kusema kwamba hataangalia ni yupi ama ni nyota yupi ambaye atakuwa na ustaa ambao utamfanya yeye acheze, badala yake atamchezesha yoyote ambaye ataonyesha jitihada katika mazoezi, lakini pia atakayeonyesha jitihada katika michezo mbalimbali ambayo watakuwa wakiicheza. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Simba imebakisha siku chache kabla ya kwenda kukutana na Jwaneng Galaxy, ambapo kocha huyu itakuwa ni mechi yake ya kwanza kwa sababu majira ya mchana kuelekea jioni aliweza kukutana na wachezaji baada ya kutoka kuonana nao na kuweza kupata utambulisho, aliweza kuonana nao sasa uwanjani, na ni rasmi kabisa ameanza tizi na wachezaji hawa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na walimu wote watatu, kwa maana ya mwalimu huyo mkuu msaidizi, mwalimu msaidizi ama kocha msaidizi Faridi Zemiti, pamoja na kocha wa viungo ama mwalimu huyo wa viungo Kamali Boujnane. Wote wameweza kuanza kazi rasmi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi ili kuona kama wanaweza kuambulia chochote kwenye mechi ambayo inawasubiria siku za usoni ama siku chache zijazo, ambapo watakuwa wanakwenda pale Botswana kuweza kukutana na Jwaneng Galaxy. Ni rasmi sasa kocha huyu ameanza mafunzo yake na wachezaji wanaonekana kufurahia tizi la mwalimu, huku mwalimu akiendelea kuwasoma taratibu na akiendelea kuangalia ni yupi ambaye atamweka katika kikosi cha kwanza, lakini ni yupi pia ambaye atastahili pale atakapoulizwa basi kuhusiana na yupi ambaye klabu hiyo inaweza kumwacha, basi awe na majibu, kwa sababu inazingatiwa kwamba dirisha dogo la usajili litafunguliwa punde. Hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilishakubainisha na viongozi walisha kusema kwamba kwa sasa watakuwa tayari kuachana na wachezaji ama baadhi ya wachezaji ambao hawataonyesha uwezo mzuri pale watakapokuwa wakitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo mwalimu ana kazi ya kufanya, ana shughuli ya kufanya pia, ana kazi ya kuhakikisha kwamba anaivusha Simba na kuipeleka sehemu nyingine, lakini ana kazi pia ya kuhakikisha kwamba anachagua kikosi cha kwanza, kwa sababu mwalimu ambaye alipita alikuwa hana mfumo ambao ameutengeneza wa kuweza kupata kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kumpa matokeo chanya. Badala yake alikuwa anachezesha wachezaji kwa kuzingatia Yale ambayo yeye pengine alikuwa anayaona katika mazoezi. Lakini kwa sasa kazi kubwa alionayo kocha Benchikha ni kuhakikisha kwamba anatengeneza kikosi cha kwanza kwa maana ya first 11 na kuhakikisha kwamba anawasoma vizuri wachezaji na kuwafahamu vizuri ili kuona ni yupi ambaye ana uwezo wa kuendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na ni yupi ambaye anaweza kuachwa rasmi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. So leo ni rasmi, amekwenda ameanza mazoezi ya kwanza na makocha wote wamekwenda kuanza mazoezi ya kwanza na wamepiga tizi la kutosha, huku ikielezwa kwamba mwalimu Benchikha amebakisha siku 3 peke yake za kuweza kujiandaa ama kuiandaa timu kabla ya kuweza kuelekea pale Botswana kwa ajili ya kwenda kukutana na Jwaneng Galaxy. Tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi kwa sababu punde tu mwalimu amesema atakapokamilisha mazoezi yake ama atakapofanya mazoezi na wachezaji hao kwa siku ya leo na siku ya kesho, basi ni rasmi kabisa ataweka wazi kuhusiana na kikosi chake cha kwanza ama first 11 ambayo ataichagua pale ambapo ataona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ataona uwezo wa timu nzima. Asante sana wewe mwana Zoomer Online TV, basi uliyeweka komenti yako naomba nipitie ama nisome komenti yako. Na wewe ambao hujaweka hivyo basi hakikisha unaweka komenti yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunaisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anasema anaitwa JRM TV anasema big up Zoomer Online TV. Asante sana JRM TV, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Omari Solehe anasema hapana bembeleza wachezaji, kama mchezaji kama amechoka aende tu, amesema hivyo. Haya, Mohamed Gulamali anasema je, hao wachezaji wa Simba wazee wataweza mazoezi? Karibu asilimia 75 hapo Simba wachezaji ni wazee. Aha, naomba kwa ndugu safisha Simba, leta wachezaji vijana walio na moyo wa kucheza. Hao waliopo wanajifanya wao ni wao, hakuna wa kusema. Haya, amemalizia hivyo Mohamed Gulamali. Asante sana. User TG anasema Simba msituangushe. Haya, asante sana. Mohamed Gulamali tena anasema sawa, sasa huyu kocha ameshafika. Je, hao wachezaji waliokuwepo wazee hata weka mikiki mikiki na huyu wataweza mikiki mikiki ya huyu kocha? Dirisha dogo hili, naomba kwa viongozi na ndugu Mo wao waliokuwepo na umri mkubwa waondoke hapo Simba, na wale wanaojiunga wanaojifanya wao ni wababe waondoke hapo Simba, na wale viongozi wanaojifanya kama wao ni wao waondoke hapo Simba, hasa Mangungu na Try Again waondoke hapo Simba, na Barbara arudi Simba. Haya, amezungumza hivyo Gulamali. Asante sana. Ukasema mbona alipofika nchini alifikia hapo Simba, lakini viongozi walimkataa, sasa wanamtaka wa nini? Amemzungumzia Max Nzengeli. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Baby Candy. Baby Candy Charles anasema na wana waiga Yanga sasa na bado. Haya, wanasema kwamba wanaiga mfumo wa Yanga. Haya. Mohamed Gulamali tena anasema Yanga kweli ni hodari kutafuta wachezaji, upande wa Simba hamna kitu, wajue kutafuta wachezaji. Haya, asante. Aziza Rashid anasema tunachoomba afanye kazi, Mungu mjalie kocha huyo. Asante sana. Gulamali tena, huyu kocha ameshafika. Haya, nimeshaisoma, asante. Haya, huyu anaitwa Jack TV anasema ala. Haya, asante sana. James Mohamed anasema ndugu, habari ya try achana nayo. Aha, kwa wanaowezesha timu akitoka Mo anafuata Try Again na pengine anatoa hata pesa zake, maana pia yeye ni tajiri mkubwa Simba kuliko wengine. Wapige kelele wanakosa kazi mtaani, wanategemea upigaji ili kuishi, na hivyo hawataacha kutusumbua ili timu iumbe. Naomba tuwe wamoja jamani. Amemalizia hivyo. Moses anasema hatutaki comedy. Haya, amemzungumzia Ahmed Ali baada ya kuweza kuimba kumwimbia kocha. Haya, Paulo Haule anasema tunatumaini. Haya, tunatumaini. Haya, asante. Haya, huyu anajiita user anasema mnaota. Issue ya Max Nzengeli amesema kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi inaota. Asante sana Mwana Zoomer Online TV ambao umesubscribe na kuigusa alama kengele. Wewe ambao hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, hakikisha unabaki salama.